Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media, karibu tuzungumze na Musa Kawambwa kuhusiana na kile ambacho klabu ya Simba inakwenda kukifanya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023. Kubwa zaidi tutagusia pia pre-season ambayo umefanya kule nchini Uturuki na hivi karibuni wanatarajia kurudi nchini Tanzania kwa ajili ya maandalizi sasa ya Simba Day, lakini ngao ya jamii kule mkoani Tanga. Lakini tutaziangazia mechi za kirafiki ambazo wamecheza Simba Sport na kwa ujumla usajili ambao wameufanya. Naitwa Zaina Mohamed, hii ni Ayoma Media, karibu. Mzee wa upupu, habari yako?
Safi Zainab, mambo vipi?
Safi kwema.
Natoka Uganda.
Kumbe toka Uganda tujaongea tena.
Kwa Uganda kameramani hapo ambaye haonekani Bwana Jafet tulikuwa naye Tunisia. Ya, kwa hiyo nimefurahi kukutana na watu wawili ambao nilikutana nao pia nchi za nje. Ndio.
Vipi lakini mambo yanaenda?
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Ni mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo tunaingia mwezi wa 8 panapo majaliwa, lakini pia ni mwezi ambao utakuwa ndo mwisho wa dirisha la usajili. Kwa hiyo ukitazama kwenye picha kubwa ni kama vile timu zote zimekamilisha usajili kwa asilimia 99. Bado kama asilimia 1. Kwa Simba anaweza kawa mtu mmoja, na Azam FC anaweza kawa mtu mmoja, na Yanga akawa mtu mmoja. Kwa hiyo hizi timu tatu hizi naona wanaenda kufanya usajili wa mtu mmoja mmoja.
Kwa upande wa Simba tumeshuhudia wakiongeza viungo washambuliaji, viungo wa kati, mabeki pamoja na goalkeeper. Sehemu gani hasa ulikuwa unaiona ni nyeti zaidi kwa Simba kwenye usajili ambao wameifanya?
Eneo la kiungo, kwa sababu ndio eneo ambalo Simba walikuwa wanaona walikuwa wanakosa balance sawa sawa, kwa sababu huwezi kusema kwenye eneo la ushambuliaji, safu ya ushambuliaji Simba walikuwa wako vizuri na ndio timu ambayo ilifunga magoli mengi hata msimu uliopita. Kwa hiyo utegemei kuona kwamba kwenye ile safu ya ushambuliaji kuna mtu atasema ilikuwa ina madhaifu ya kiasi hicho. Wamefunga magoli mengi sana, Saido amefunga magoli mengi, Moses Phiri hata aliondoka, Pape Ousmane Sakho, John Raphael Bocco. Kwa hiyo kulikuwa kuna contribution kubwa sana kwenye upande ule wa safu ya ushambuliaji. Lakini safu ya kiungo kwa kiasi kikubwa Simba walikuwa wanaonekana wanamtegemea ama wanategemea wachezaji wawili, Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté. Alikuwepo na Soro Kapama, hakudeliver kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Of course alikuwepo legend Jonas Mkude, lakini inaonekana labda falsafa ya mwalimu Robertinho ilikuwa haiendani na yeye, tofauti na miaka ile ambayo alidumu Simba kama miaka 12. Lakini ukiangalia kwenye kwenda kumsajili mchezaji kama Ngoma, kuna kitu tofauti ambacho Simba wanakwenda kukipata. Lakini hata wachezaji wengine ambao wamesajiliwa, mfano hata Onana anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji, Aubin Kramo pia anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji. So ni eneo ambao wamekwenda kuliimarisha, lakini still naona bado watakuwa na makali zaidi kwenye kufunga, kwa sababu wachezaji wote ambao wamesajiliwa kina Chilunda hawa, unaona ni wachezaji ambao wanakwenda kuongeza creativity ama eneo lile la ushambuliaji. Lakini pia wamemsajili mchezaji ambaye ana National Cup zile, ameitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Hamisi Abdallah kama sikosei. So naamini wamekwenda kujiimarisha zaidi kwenye safu ya kiungo, lakini wameenda kuongeza chachu zaidi kwenye safu ya ushambuliaji.
Hii inaweza kumpa wakati mgumu mwalimu Robertinho, nani aanze naye? Japo wengi wanasema pengine usajili wa Luis Miquissone sio chaguo la kocha.
Robertinho inawezekana alikuwa hamfahamu Luis, inawezekana. Lakini kwa namna ambavyo Luis alitamba na Simba kipindi kile mpaka anasajiliwa na Al Ahly, sidhani kwamba hakuwahi kabisa kumsikia au kumshuhudia, kwa sababu hakuwa mbali. Kocha Robertinho alikuwa ni kocha ambaye anafundisha timu za hapa hapa Afrika, alifundisha Rayon Sports, akafundisha Vipers. Definitely ukiwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, kwa moto ule ambao aliwahi kuwasha Luis mpaka anasajiliwa na timu ambayo ni mabingwa Afrika, lazima utakuwa umemsikia. Sometimes kwenye haya madirisha ya usajili inawezekana kocha kweli hakusuggest ama hakusema namtaka huyu, lakini pindi anapoletewa na uongozi ama ile kamati ya usajili, unaona kabisa kwamba huyu naweza nikamtumia. Na sio hapa tu, hata Ulaya kuna wachezaji ambao wanasajiliwa kocha hajataka. Wapo ambao walihit, wapo ambao walibuma. Mfano Shevchenko alisajiliwa na tajiri Roman, lakini alipofika Chelsea hakuweza kuhit kama walivyotegemea. Na Simba wamekuwa Wakifanya hivyo, na mnukuu aliyekuwa CEO kipindi hicho Magoli, anasema kuna muda wao wanasajili wanawapelekea pale makocha na wachezaji wanakuwa wanafanya vizuri. Luis kocha yoyote anatamani kuwa naye, especially katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Naona bado hawezi kuwa floppy. Luis atakuwa hit. Luis ni mchezaji ambaye kabisa namuona kabisa Luis yule yule, ingawa watu wanasema ame gain weight, amekuwa kama mzee wa upupu, lakini kiuhalisia Konde Boy atakapofanya mazoezi akarudi kwenye shepu yake, na sina doubt na kipaji chake. Watu ambao wanatumia mguu wa kushoto, nina heshima kubwa sana kwa watu ambao wanatumia mguu wa kushoto kwa sababu wanakuwa talented mno. Unahitaji kitu kidogo sana kuweza kuwa crave, tofauti na watu wa mguu wa kulia. Ni kama vile huwa tunajilazimisha sana kwa ambao tunatumia mguu wa kulia. So Luis Miquissone still naona atakuwa mchezaji ambaye ni wa kutumainiwa sana na Simba kwenye msimu wa 23-24.
Miaka kadhaa Simba wanafanya tamasha lao la Simba Day, mechi za kirafiki. Huwa kila timu au baadhi ya hizi timu ambazo zinafanya haya matamasha wamekuwa wakitumia timu kutoka nje kwenye kujipima zaidi, na kwa kiasi fulani umeona ikiwalipa hivi vilabu ambavyo vinacheza na timu kutoka nje kwenye siku za matamasha yao.
Unajua matamasha ni sherehe, matamasha ni biashara, watu wanakwenda kama mtoko vile wa sikukuu. Sitegemei kuona eti kwa sababu timu imekwenda kucheza kwenye Simba Day pale, mfano hawa Power Dynamo, let's say Power Dynamo ifunge Simba mabao 2-0, 2-1 au 1-0, afu ndo uniambie kwamba Simba itakwenda kufeli msimu huu kwa sababu walifungwa kwenye tamasha. Mfano mzuri kwa wapinzani wao Yanga. Yanga walifungwa na Vipers wakawa mabingwa, si ndio? Yanga walifungwa na Zanaco ama walifungwa, si ndio? Ehe, lakini still wakawa mabingwa. So inakupa picha kwamba sio kwamba lile siku ya tamasha ndo unakwenda kuonesha kila kitu kwamba wewe una kikosi kipana, wewe sijui una timu bora. Haileti picha halisi. Simba washai kufungwa pia huko miaka ya nyuma huko na timu nyingi tu. Simba Day, unajua zamani Simba walikuwa wapate ushindi, lakini still walikuwa sio kwamba eti walikuwa wakifungwa ndo wanafanya vibaya. Kwa hiyo ninachotaka kusema Simba Day haitoleta picha halisi kwamba eti Simba ya msimu huu inakwenda kuwa kali kiasi fulani ama itakwenda kuwa chovu kiasi fulani, sababu hata misimu hiyo mingine ambayo hajachukua ubingwa hapa ambao tumesema Yanga kafungwa, Simba alishinda kwenye hizo Simba Day zote, lakini still tunaona hakwenda kuchukua ubingwa tena. Kuna msimu kama uliopita hakuchukua ubingwa wote, sio wa Mapinduzi, sio wa ASFC wala sio wa Ligi Kuu. Kwa hiyo kwangu mimi ni kama vile watu wanakwenda kufurahi, na ndio maana unaona hata kuna muda timu haziumizi sana kichwa kuleta hizo timu ambazo watu wanazifikiria. Najua watu wengi wangetamani Simba acheze na Mamelodi, acheze na Al Ahly, acheze labda na Petro Atletico de Luanda, acheze sijui na Enyimba, yani zile timu ambazo watakutana nazo kwenye Super 8. Lakini nadhani mipango pia ya uongozi wameona, wakaona wamlete Power Dynamos, sababu siku hiyo ya endapo atapita kwenye michuano ya Afrika.
Niache ya kukabiliana naye endapo atapita.
Kwa hiyo ukitazama kwa picha kubwa ni kwamba ni siku ya utambulisho, ni siku ya watu kujidai, ya watu kutoka wavae jezi mpya, na fedha inayopatikana inakuwa si chache, kwa sababu kama wataujaza kweli uwanja wa Taifa kama huwa wanavyofanya, hata kwa kiingilio cha shilingi 5,000, unaona ni kiasi gani ambacho wanaweza kukusanya kwa ajili ya kwenda kufanya mambo mengine kwenye klabu yao. Kwa hiyo kwangu mimi sitazami sana ile mechi, ingawaje kuna watu wao hawatazami zile shughuli nyingine, wanataka tu mechi, lakini ile ni just a friendly. Ile ni friendly match. Simba wana mechi ambazo za umuhimu sana, wakianzia kwenye mechi dhidi ya Singida. Hapo ndio tutaiona sasa ile Simba ambayo labda watu wanaitarajia kwenye misimu ijayo. Kwenye mechi dhidi ya Singida, kama watafanikiwa kuingia hatua finali pale kwenye Ngao ya Jamii, lakini still tu kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu ambao ratiba bado haijatoka na so on na kuendelea huko, basi naamini hiyo ndio tutakuwa Simba ambayo tunaitarajia. Mfano leo hii Simba kafungwa kule Uturuki, lakini pia kuna mechi ameshinda kule Uturuki, si ndio? Haikupi picha kwamba eti kwa sababu Simba alifungwa kwenye mchezo wake wa pili ambao alicheza ndani ya siku moja kwamba hiyo ndio Simba ambayo watu wanaitegemea. Naamini kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Ngoma mchezaji mpya, Luis Miquissone ni mchezaji mpya, tukubaliane hilo. Usiseme tu kwamba kwa sababu karudi, amekutana na kocha tofauti, amekutana na wachezaji wengine ambao ni wapya. Aubin Kramo mchezaji mpya, Onana ni mchezaji mpya, unakwenda sijui kwa Hamisi, kwa Kazi na wengine wengi ambao Tunaona ambao wameingia kwenye kikosi. Kwa hiyo wana kazi kubwa ya kufanya na hiyo kazi huwa saa nyingine inachelewa, ndio kile kitu ambacho tunaita chemistry. Hakiwi kama chumvi tu kwenye mboga, ukiweka basi kinakubali. So kuna kazi ya kufanya kwa kocha Robertinho, either stick na kile kikosi cha msimu uliopita ama abadilishe kwa kiasi kubwa, au atakuwa anawaingiza kidogo kidogo wale ambao amewasajili, kwa sababu hata Simba ikisema icheze na wale wale wachezaji wa msimu uliopita, wakina Saido Ntibazonkiza, ukimwacha Sakho ambaye ameondoka, labda huenda na kuna mmoja ataachwa ambaye ukiangalia kwenye tetesi mara nyingi anatajwa Peter Banda, lakini hawakuwa na niseme na starting ratio kubwa sana kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Walikuwa hawaanzi mara kwa mara, si ndio? Kwa hiyo bado unaona kikosi chao cha kwanza Baleke, Chama, Saido Ntibazonkiza, Kanute, Mzamiru bado wapo, hawajaondoka. Kwa hiyo ule uti wa mgongo wa Simba bado upo vile vile, haujaharibiwa kwa kiasi kikubwa, ukiacha golikipa ambaye amepata majeraha Aishi Manula.
Sawa, pengine kuna namna ambavyo watu wanataka kuona nani atadeliver kwa kiasi kikubwa, nani atatoa kitu ambacho kama ambavyo tumemshuhudia Max Nzengeli akiimba mara baada ya tamasha la wiki ya Mwananchi. Kwako nani unamtumainia zaidi kwa usajili huu, kwa sababu uliwaandika wengi kwenye upupu, wengi ulikuwa ukiwagusa huyu huyu?
Kwenye usajili wa Simba ambao wameufanya kama nilivyosema hapo awali, sina shaka sana na kiwango cha Luis MIQUISSONE anapokuwa fit, lakini natamani sana kumuona Aubin Kramo. Yes, natamani sana kumuona Aubin Kramo kwa kile ambacho alichokuwa anakifanya kwenye kikosi cha ASEC Mimosas kwenye michuano mbalimbali ikiwemo ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Na mtabiria makubwa sana Aubin Kramo, naona atakuwa ni mchezaji ambaye watamuimba sana mashabiki wa Simba. Ni mchezaji ambaye anajituma, anakupa the same energy anapokwenda kushambulia, anapokwenda kukaba. Amekuwa ni mchezaji ambaye makocha wanampenda kwa sababu anakupa kile, inasema ana ile tactical discipline, ana nidhamu haswa katika mifumo ambayo anapangwa. Ukimweka upande wa kulia atamsaidia sana ubeki wa upande wa kulia ambaye ni Shomari Kapombe. Ukimweka kushoto atamsaidia sana Mohamed Hussein Tshabalala, lakini ukimweka pia katikati bado atasaidia wakina Mzamiru Yassin wasiwe wanapitwa sana katika migongo yao. So natamani sana kumuona Aubin atafiti vipi kwenye kikosi cha Simba. Unajua alipokuwa ASEC, Aubin Kramo, Pacome Zouzoua yule wa Yanga, yao yao walikuwa na combination kubwa sana. Ukiangalia hata magoli ambao walikuwa wanayafunga na yule striker wao pia Karamoko. Kwa hiyo ilikuwa ni aina ya uchezaji wanapiga yao yao Aubin, Pacome walikuwa wanajichanganya vizuri sana. So probably itakuwa ni hivyo kwa Simba, labda Kapombe, Aubin Kramo, labda na Jean Baleke ambaye amekuwa ni mchezaji mzuri sana kwenye kikosi cha Simba toka amesajiliwa.